Mashirikiano ya kibiashara kati ya Shirika la Bima Zanzibar na Shirika la Posta Tanzania yataongeza wigo wa kibiashara katika serikali ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano kwa kuwahudumia wananchi wengi zaidi pamoja na kuinua uchumi wa nchi. Ni katika ghafla ya utiaji saini mkataba wa kibiashara kati ya Shirika la Bima Zanzibar na Shirika la Posta Tanzania, ambapo Katibu Mkuu Wizara ya Fedha na Mipango Dr. Juma Malik Akili amesema mashirikiano hayo yana lengo la kuwasogezea huduma bora wananchi popote walipo. Hivyo ameyataka mashirika hayo kushirikiana kuhakikisha wanawapatia huduma bora wananchi wote pamoja na kuongeza pato la taifa.
Ni tendo kubwa na linastahili kupongezwa. Ushirikiano ambao umeelezwa hapa, kama ambavyo pia tumemsikia mkurugenzi mkuu wa shirika la bima ndugu Arafat pamoja na mtendaji mkuu wa shirika la Posta, una malengo mawili makubwa. Kwanza, kuongeza huduma ambazo zimekuwa kilio kwa wananchi wetu kuweza kuzipata, hususan huduma za mawasiliano ya posta pamoja na lakini pia huduma za bima. Lakini pia huduma zote kwa pamoja zina lengo kuu la kuongeza au kuchangia uongezekaji wa uchumi ambao huchangiwa sana na miamala ambayo tunategemea itakuwa inafanywa kupitia mahusiano haya ya shirika la Posta.
Aidha, ametoa wito kwa mashirika mengine kuiga mfano huo kwa kushirikiana kuendesha biashara kwa kuweka mikakati na kubadilisha miundo ya kibiashara ambayo yatasaidia kuleta tija katika nchi.
Tuna mashirika mengi sana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambayo yanapaswa kuiga mfano huu. Hii haikuwa tu ndoto ya mchana. Bila shaka watu walikaa wakafikiri, wakapanga, lakini wakakama up na strategy ya kuweza kuunganisha. Rai kama hizi si ngeni kufanyika duniani. Mashirika mengi duniani yanafanya ushirikiano wa aina kama hii. Wengine hasa kufika mengine unasikia yameungana kabisa. Hizi ni business strategies katika kuendesha mashirika yetu ambayo hasa yanatakiwa iende kibiashara. Mikakati ya kuendesha biashara ikiwa ni pamoja na kubadilisha miundo ya utendaji katika mashirika yenyewe ni jambo ambalo ni muhimu sana. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba hili ni muhimu na nitoe wito kwa mashirika yetu. Kuna mashirika mengi chini ya Wizara ya Fedha tu pekee yetu sisi tuna mashirika nafikiri yasiyopungua, mashirika na taasisi zinazojitegemea zinapungua zaidi ya 9 na 10 hivi. Zipo nyingi. Zipo nyingi. Nyingine indirect tunaziona ni mashirika, lakini nyingine kidogo ni semi, lakini kadhalika. Kwa hiyo kuna haja na mashirika mengine na ambayo yako katika wizara nyingine za serikali ambayo nyingine yanajitegemea. Hili ni jambo muhimu sana la kulizingatia na tunatakiwa tulifanyie kazi mapema mapema iwezekanavyo.
Katibu Mkuu Wizara ya Ujenzi, Mawasiliano na Uchukuzi Amur Hamil Bakari amesema serikali watahakikisha wanatoa mashirikiano makubwa katika kuendeleza mashirikiano hayo ambayo yataleta maendeleo makubwa kwa serikali zote mbili ya Jamhuri ya Muungano na ya Zanzibar.
Shughuli hii ilikuwa ifanyike muda kidogo nyuma, lakini tukaona kwa umuhimu wake ni vizuri tuipate Ofisi ya Rais Fedha, ambayo wawepo waone juhudi zetu tunazozifanya katika kutaka kuwahudumia wananchi kwa urahisi zaidi, na hasa ukizingatia kwamba najua sasa hivi kuna mahitaji sana ya fedha. Mashirikiano haya ambayo karibuni tu hapa tutaweza kuweka sign yatakuwa na tija kubwa sana kwa serikali zetu mbili, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Zanzibar na jamii ya Tanzania kwa ujumla wake.
Kwa upande wao, wakuu wa mashirika hayo na mwenyekiti wa bodi ya Shirika la Bima Zanzibar wamesema mashirikiano hayo yataweza kuwafikia wananchi wengi zaidi kupitia mfumo wa kidigitali ambao utasaidia kupatikana huduma popote ulipo.
Pamoja na kuipongeza serikali kwa kuwekea mazingira wezeshi ambayo yatasaidia kufanya kazi zao kiurahisi.
Dunia ya sasa inaenda kwenye mambo ya mitandao na utandawazi. Shirika letu nalo hatujakubali kuachwa nyuma. Tumewekeza katika mifumo ya kidijitali ili tuweze kuwafikia wateja wetu katika huduma zote za bima kupitia mitandao ya kidijitali. Na ni mwaka jana tu tuliwekeza katika kupata mifumo mipya ya kutoa bima ambayo ni rafiki kabisa na inaendana na inaweza kufacilitate mashirikiano, na ndio maana tumeweza leo kwa urahisi kabisa kuweza kuingia mashirikiano haya na ndugu zetu wa Posta.
Tunapounganisha nguvu zetu kwa taasisi za umma, tunalenga kuwaletea wananchi huduma karibu kabisa na mahali walipo, ili wafaidike na huduma hizo kwa njia rahisi na nyepesi kwa ajili ya manufaa yao na ustawi wa taifa letu.
Utiaji saini mkataba wa kibiashara kati ya Shirika la Bima Zanzibar na Shirika la Posta Tanzania umefanyika ofisi kuu ya Shirika la Bima Zanzibar Miperani na kuhudhuriwa na wafanyakazi wa Shirika la Bima Zanzibar na Shirika la Posta Tanzania. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili uwe wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kulike, kushare, kucomment pamoja na kusubscribe. Safia Hussein, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.